Ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama hali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu Ali kaongea masaa mawili, Manara kaongea masaa manne, ili nisiwachoshe na nisichukue muda wenu mwingi, najua mna majukumu mengine ya kufanya. Mimi acha nimalize hapo, nimeongea kwa sekunde hizo 16.
Mwamnyeto yupo.
Mungu awabariki katika majukumu yenu, kwa sababu ndio hivyo.
Mwamnyeto yupo.
Morrison yupo.
Asinifokee kabisa, yani kabisa.
Mwamnyeto.
Ninamchapa hata afanye kitu gani, afanye nini.
Unamjua Mwamnyeto?
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana,
Kocha mzungu yuko wapi kocha wako?
Edu. Edu anakuwepo, unajua kocha.
anaenda kusema refa.
Oi, kwanza kitu kingine ilikuwa tumesahau kugusia, kuna mechi ya waandishi na ma sponsors, I mean wadhamini. Sasa sijui nyewe mmejiandaa vipi waandishi? Eh?
Alafu kuna lingine nimelisahau.
Tulieni bwana, liko serious hilo.
Ngoja kwanza. Swala la Wizara ya Elimu, nafikiri sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu.
Tulishasema.
Ulishasema eh? Mimi nalirudia.
Natea.
Tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nadhani mnaweza kujipongeza kwa sababu tulipoanza nafikiri tulikuwa na nyinyi pamoja na wananchi ambao waliitikia wito. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri mwitikio wa watu wengine wanakuja kuweza kusupport hii event, na nadhani baada ya miaka kadhaa inaweza kuwa ni event kubwa sana ambayo inaweza kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko Ali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kubwa sana duniani kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kwa asanteni jamani, mnatusaidia kwa kifupi, mnatusaidia,
Wachezaji wakubwa kuliko mimi. Huyu jamaa huyu.
mnatubeba, na nyinyi pia, si Ali na Samatta peke yake, bali kila mmoja ambaye anaamua, kwa sababu hatulipi mchezaji, ni urafiki. Wachezaji wote wanaokuja, waandishi wa habari, sijui kama mnalipwa, lakini ndio hivyo, mnatusaidia kuweza kufikisha habari na watu kuja kujumuika nasi. Kwa hiyo kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anachangia mafanikio ya hizi event tunamshukuru sana, na tunawaomba muendelee kujitahidi hivyo hivyo, kwa sababu tunawasaidia watu ambao wanahitaji
Unahitaji. Kuna kwa kumalizia samani, hapo uliposema Samatta kwenye wachezaji, sio sisi tu ambao mimi na Samatta ili swala ndo tunalitolea macho vipi. Hii ni kwa wachezaji wote ambao tunashirikiana nao katika mechi ya Nifuate event.
ambao wanafanya.
Tunashirikiana nao kwa sababu wanaona jambo gani tunalolifanya lina manufaa kiasi gani, na vile vile wao pia ni mchango mkubwa, kwa sababu tukisema sisi tufanye mimi na Bwana Samatta peke yetu, Kwa wakati tutapigana tu uwanjani mimi na yeye.
Na
Lakini tukiwa nao wale it means kwamba tunakamilisha hii event. Kwa hiyo tungependa kuwashukuru sana kwa kujitolea kwao, na vile vile wanatakiwa waelewe kwamba kuna wachezaji wengi sana wazuri.
of course wanajitolea.
Ila Nifuate ni event ambayo pia inatia hamasa, inawahamasisha wachezaji kuweza kuperform vizuri vizuri sana, ili sisi wenyewe tuweze kuwachagua mwakani. Na kweli unavyoona ni kwamba wachezaji wako wengi, na mimi nikisema nichague timu, mimi nishawishike tu nichague timu, tamchukua nani na nani, mbona this year hajanifurahisha bwana. Kwa nadhani wachezaji kutoka katika ligi mbalimbali ambao tunawahitaji katika Nifuate yetu huwa wanacheza vizuri sana na wanaperform vizuri, na wa encourage kwamba ana uhakika kabisa Nifuate atakuja kuchangia kitu fulani. Na wengine pia ambao hatujawaita wanatamani sana, haimaanishi kwamba hawajacheza vizuri, wanatamani sana, lakini timu inakuwa na watu wanaotakiwa, kuna limited. Watu 11. Sababu wangapi bwana Samatta?
Na timu nzima.
Eh?
Timu nzima.
Ah bana.
Sababu inaruhusiwa wachezaji wote.
Hii ni mechi ya hisani.
Hii mechi ya hisani.
Ndio nazungumza kwamba haya basi 22 sawa.
Ndio.
Sawa eh? Haya watu wengine wakitaka kuja wakifika 50.
Hata kama wengine wakibadilishana, hakuna wao, hamna timu ina wachezaji 50 katika mechi.
Sasa pointi yangu ilikuwa ni hivyo kwamba kuna limit. Umeelewa?
Limit ipo.
Tunatamani tungeita kila mtu akacheza, lakini kuna limit.
Ndio.
Umeelewa?
Bana, huyu jamaa ananichapa hapa, lakini sawa, mimi nimemuelewa.
Yaani mwaka jana kwa mfano, yani mwaka jana kuna mtu aliingiza timu nzima, yani akatoa watu wengine akaingiza wengine. Sasa sisi wengine tuliochoka imekuwaje?
Wewe usi.
Ndio maana akapata 6. 6 ukitoa 3.
Sasa sio marefu. Sio marefa tena.
6 ukitoa 3.
Umeona kazi hiyo? Wewe sio marefa.
Anabadilisha tu.
Ah.
Haya.
Yaani kuna vitu vingi sana umefanya. Vitu vingi ambavyo vimesababisha tukafungwa.
Bana, umenitoa huko.
Bwana mimi nawashukuru sana jamani.
Jamani, kama mtu yote ana swali linaloelekea kwenye mchezo huu, kwenye tamasha hili,
Kuna kwanza tiketi zinapatikana wapi nafikiri?
Unajua nataka kumalizia.
Kuna karatasi hapa ambako watu wanaweza kupata tiketi.
Manara alishataja vunja bei sijui.
nilishataja. Nilishataja.
Ni shilingi 5,000 na 3,000, si ndio?
Hakutaja bana, hakutaja. Embu irudie.
Ama
Mbagala,
Mbagala Da Live.
Mbagala wapi?
Da Live, Vunja Bei, Magomeni Ice Cream na Pins Room ndipo maeneo ya tiketi zitakapokuwa.
Magomeni Ice Cream na Benzo.
Sasa hebu niwaambie, kuna watu wanaweza wakafyatua tiketi. Sasa basi nyinyi jamani, muwe na dini walau kitu hata katika jambo la hisani, mtu anaenda kutengeneza tiketi fake. Jamaa, basi hata Mungu hamuogopi. Tunaomba basi katika hii walau mpige katika mechi yetu sisi. Hii naomba tuachie. Sawa?
Go ahead.
Haya jamani, mwenye swali yote mwandishi.
Mi nina moja.
Naomba
Ningependa kutoa wito kwa watu wengine ambao inawezekana ni watu wenye followers wengi au maarufu au wenye aina yoyote ile ya msaada, ambao kwa sababu ukiangalia ni kama kuna watu wengine ni kama hawataki kufanya kwa sababu ni event ya Samatta na Kiba. Lakini ukweli ni kwamba hii sio event ya Samatta na Kiba, hii ni kwa ajili ya Watanzania ambao wako katika mazingira yanayohitaji msaada.
What?
Kwa hiyo wasijione kwamba kutokana mimi nina bifu na Samatta siwezi kufanya kwa sababu nina bifu naye. Amuogope hata Mungu kama Manara anavyosema. Tunafanya kwa ajili ya wengine.
Kidela. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo wito kwa watu ambao wana ushawishi wasaidie.
Wa support, yeah.
Maswali? Naam.